Wewe unakuja hapo unaniambia baba, biashara yangu haiendi vizuri. Wewe unazungumzia masuala ya biashara, lakini kwenu aliyekufunga kwenu unamjua? Kuna wachawi wa mama yako ni wachawi wako pia. Na kufundisha leo kama ulikuwa hujui, wachawi wa baba yako ni wachawi wako pia, kwa sababu baba yako ndo aliyekuzaa. Kama alizaa laana, manake wewe ni laana, na kama alizaa baraka, manake wewe ni baraka. Kwa kama baba yako alikuwa na vita kijijini, akipambana kimaendeleo, watu wanamfunga, manake ile vita katika ulimwengu wa roho inafanyaje? Inakuja hadi kwako, inakuza na wewe pia inakufikia. Kwa hiyo hapa hatudili na mambo ya Posta, hatudili na mambo ya Kariakoo, hatudili na mambo ya Arusha peke yake. Tunadili na mambo yako wewe, na tunakwenda kijijini pia kuangalia ni nani alifunga huko kijijini. Hayatumwi maombi, wanatumwa malaika wa Bwana siku ya leo wakavuruge kila kitu, wakadestroy, wakaharibu kila mpango wa kishetani. Yeyote aliyefunga biashara yako, aliyefunga maisha yako, au nyota yako, au kipawa chako, apokee, pokea.
Napokea.
Hawa malaika ndio kazi yao.